Mimi naomba nikupe maneno ya Mungu, sio askofu, lakini Isaya 60 mstari wa kwanza. Wewe ni msoma Biblia. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Naenda ukatutangaze Singida huko Iringa unakokwenda. Lakini nilipokuwa nasoma na kufundishwa habari ya Biblia, alikuwa mtumishi mmoja anaitwa Elia. Alikuwa na rafiki yake msaidizi wake Elisha. Wakati Elia anapaa, Elisha aliomba kitu kimoja kwa Elia, arushiwe koti, na alifanikiwa hilo koti. Akaacha hizo baraka Elisha akazitumia. Usiondoke Singida ukitulani, tubariki. Tubariki. Sisi ni wanadamu tu. Inawezekana tumetenda dhambi sana juu yako. Na hapa tunazungumza tu, lakini mioyoni pengine hatuko kama tunavyozungumza. Tusamehe, usitulani. Tuachie hilo koti lenye baraka, ili huko unakoenda na sisi unaendelea kukuombea yaliyo mema. Na uangalia mkoa wa Iringa kama ni mkoa wa machampion. Sijui ni kwa nini. Maana aliondoka yule baba yule wa Arusha yule sinani, akapelekwa Makala. Makala sinani. Tena unapelekwa wewe. Yaani ni kama mkoa wa daraja fulani hivi. Sio bure, yani sio bure, yani Ikulu imeangalia sio bure wewe kwenda Iringa. Naomba usiondoke ukitulani. Narudia kusema haya maneno. Umekuwa wa kwetu sana. Umekuwa mchungaji na baba mlezi. Muda wote umetutunza. Koti letu kama ALAT, na mimi naongea kama mwenyekiti wa ALAT wa mkoa. Baba, ulituahidi Rwanda. Rwanda baba. Ulisema wewe mwenyewe utakuwa kiongozi wetu kwenda Rwanda. Nilikuwa naangalia ka clip fulani, mchekeshaji mmoja anasema Mungu umechukua panapouma, panapouma Mungu. Sasa na mimi inaniuma. Ni miongoni mwa mambo yanayoniuma Rwanda.